Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 30, Waziri Mkuu wa Uingereza amezuru Kenya, Theresa May akipata makaribisho rasmi katika Ikulu kwa kupigiwa mizinga 19 kwa heshima yake. May alikagua gwaride la heshima la wanajeshi kikosi cha wanahewa kabla ya kuandaa mkutano wa faragha na Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wakuu serikalini. Baada ya mazungumzo hayo, viongozi hao wawili wakatangaza azimio la kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na Uingereza, hasa katika masuala ya usalama na biashara.
With the signing of a number of agreements. One is a security compact that has led to increased support from Britain with equipment to enhance border and aviation security, capacity building and information sharing between our two countries.
The UK is no longer just training our own military in Kenya, but training with Kenyans to promote stability in East Africa and beyond, and to build the continent's capacity to overcome its own challenges and deliver its own security.
May amekuwa barani Afrika tangu Jumanne na amezuru Afrika Kusini, Nigeria na sasa Kenya. Uingereza ikitarajia kujiondoa katika Jumuiya ya Ulaya Machi mwaka ujao, ambapo Kenya huenda ikaathirika kibiashara, kwani kupitia mkataba baina ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya, Kenya imekuwa ikiuza bidhaa Uingereza kupitia mikataba inayopunguza ushuru. Lakini waziri mkuu akiahidi mazungumzo yameanza kuhakikisha hakuna linaloharibika.
We've already started those discussions. We can't formally put into place any future trade agreements. There's a legal issue about our relationship with the European Union, so there's a point up until which we're not able to put that into place legally, but we continue through the implementation period to operate on the same basis. We're looking to transition arrangements such that there is continuity. That's what's important for business, what's important for traders.
Changamoto kuu nchini imekuwa ufisadi. Waziri Mkuu wa Uingereza amesifu vita dhidi ya uozo huo na kuahidi kuwa mali iliyoibwa na kufichwa Uingereza itarejeshwa.
Any assets that may have been acquired in the United Kingdom that are associated with corruption or any other such crime are successfully returned and put to use for the benefit of the people of the Republic.
Japo Kenya imetia sahihi mikataba mbalimbali na mataifa ya Marekani na Uingereza na hivi karibuni itatia sahihi mikataba na Uchina, litakalokuwa muhimu baadaye ni vipi mikataba hiyo itaweza kuathiri au kuboresha maisha wa Kenya. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Ikulu ya Nairobi.